Sambamba na hilo, bwana mdogo nitampeleka kwa kocha wa mpira maarufu hapa town aitwaye Karim, anayefundishia Hafia Club. Bwana mdogo anashtuka pale kusikia jina lile, maana analifahamu. Dadake anafurahi baada ya kusikia fursa anayotaka kupewa mdogo wake. Daktari anagoma na kumchukua bwana mdogo ili kurudi naye kijijini. Dada mtu anakwenda na kumzuia. Unampeleka wapi mdogo wangu? Ina maana hujasikia fursa aliyoipata? Ni sawa, lakini bado ni mdogo huyu, anahitaji uangalizi mzuri wa wazazi. Unafikiri wewe ni nani haswa? Hakuna anahitaji kupoteza fursa hii kwa mwanaye, na usitaki kusahau kwamba mimi ni dada yake eti. Okay, sawa, najuta hata kwa nini nimempatia mpira huu, ndio umeleta mabalaa yote haya. Mwisho anaamua kuondoka pale. Bwana mdogo Bandini akaona sio vizuri, ikabidi amfuate daktari na kumwomba radhi. Samahani daktari, najua nimekuudhi, pia asante kwa mpira ulionipatia, huu hapa chukua. Daktari anasema kwa bahati mbaya huwa sipokeagi zawadi niliyokwisha kuitoa, kwa hiyo baki nayo tu. Bwana mdogo mwisho anamwambia basi sawa, ila naomba usisahau kumtibu mama yangu. Daktari anatingisha kichwa kwa kukubali, mwisho anaondoka pale. Siku iliyofuata, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa simulizi hii, bwana mdogo akapelekwa Hafia ya klabu iliyoko chini ya kocha Karim kwa ajili ya trial, yaani majaribio mbalimbali, ili kama ataweza ajiunge moja kwa moja kwenye klabu hiyo. Swali ni je, bwana mdogo atatoboa? Jaribio la kwanza ni la kupiga danadana, yani freestyle. Bwana mdogo anapiga danadana pale kwa kiasi fulani anaweza. Jaribio la pili la kupiga mkwaju wa penalty. Ile bwana mdogo anapiga hivi, kipa anaitoa. Akapewa mara ya pili apige tena, bwana mdogo akasema usinitanie. Kijijini nilikuwa nacheza nikiwa peku, akaona viatu vinamzingua, mwisho anavivua ile kupiga hivi imo. Basi kwa bwana mdogo kwa dharau kanasema, mtajua hamjui leo, mnanichukuliaje nyie? Hem, lete mpira huo, mnadhani nimebahatisha? Ile kupiga tu hivi imo. Mpaka kocha akasema naam, that boy. Kwa uwezo wa Mungu, licha bwana mdogo na kimo chake akafanikiwa kupita na kujiunga na klabu hiyo. Tukirudi kijijini, daktari yule anafika moja kwa moja hadi kwenye familia kina bwana mdogo Bani na kueleza hali halisi. Anaomba radhi kwa kuhisi yeye ndio chanzo cha bwana mdogo kubadilika, na hii ni baada ya kumpa mpira. Pia anasema bwana mdogo ameomba ombi moja, mamake aende kupata matibabu hospitali ili kuwa sawa. Tukirudi town kwenye kambi ya kocha Karim, bwana mdogo ndiye anakuwa wa kwanza kuamka kabla ya wachezaji wengine, huku akaendelea kupiga tizi la kufa mtu ili kujiweka fiti zaidi. Wachezaji wenzake wanaanza kumdhihaki pale, jamani, muoneni huyu hata mswaki wenyewe hajapiga, basi wanacheka pale. Ila bwana mdogo hakujali kabisa, aliendelea kupiga mazoezi bila shida yoyote ile. Baadaye mazoezi ya pamoja yaliendelea, ikafika time ya kula, kila bwana mdogo akijitahidi kusogea kula na wenzie ni fulu kupigwa makonga tu ili asile. Hili alikumkatisha tamaa kabisa bwana mdogo. Changamoto ndizo zilizidi kumpa ujasiri wa kuendelea kupambana ili kuprove uwezo alionao. Baadaye mazoezi yakaendelea, lakini bwana mdogo kila akiomba pasi wanamnyima, kama kumnyanyapaa fulani hivi, mpaka kocha yule anakasirishwa na jambo lile na kuwakaripia. Baada ya mazoezi kuisha, wachezaji wote wanajipumzisha kidogo. Bauba anakuja kumuona bwana mdogo ili kujua anaendeleaje. Bwana mdogo anasema mambo bado ni magumu. Bauba anawaka pale, hao ni hao wachezaji wenzio, najua ni hawa tu wanafanya hivyo kwani wana wivu na uwezo wako. Kidogo kijana mmoja kwa jina la Ture, mmoja kati ya wachezaji ambao hawamkubali kabisa bwana mdogo, anafika na kuanza kuwazodoa. Kidogo Bauba akataka kwenda kumshughulikia, ila bwana mdogo akamzuia aache. Kama unavyojua watu wafupi walivyo wakorofi, huwa hawataki utani kabisa. Basi mazoezi hapa na pale yaliendelea ili wachezaji kuwa fiti zaidi, maana kuna mechi kubwa inatarajiwa kupigwa. Na ukitizama kwa makini wachezaji wote ni wakubwa wakubwa isipokuwa bwana mdogo tu. Ila hiyo haikuwa shida, alizidi kupambana kwani alijua kuja kuwa mchezaji mkubwa kunahitaji kupambana licha ya kuwa na kipaji. Raundi hii bwana mdogo timu nzima ikamkubali isipokuwa kijana yule kwa jina la Ture alionyesha kuwa na kachukichuki fulani hivi. Ilipofika muda wa menyu leo hii bwana mdogo akamruhusu ale nao pamoja, fulu vicheko. Hakika kila jambo lipe muda, mambo atajiseti tu. Baada ya miezi 6 kupita, mazoezi yaliendelea, ikiwemo ni mazoezi ya kutafuta pumzi kwa kukimbia barabarani. Kidogo tunamwona bosi Bashiri akipita na gari lake maeneo yale, anasimamisha na kuanza kuzungumza na kocha. Anamwambia pale kama hatojali wafanye mchakato wa kuwatafutia timu za nje wachezaji anaowafundisha, ila kocha Karimu anagoma. Tukiachana na huko, ilipofika muda wa darasa la mpira, bwana mdogo alikuwa bora pia. Kwa maswali aliyokuwa akiulizwa aliyajibu kwa ufasaha zaidi. Mida fulani hivi akawekwa mashindano ya kupiga danadana, yani freestyle kwa muda mrefu bila kudondosha mpira kati ya bwana mdogo Banen na Ture. Wakati huo na Bauba naye hakuwa mbali. Mashindano yanaendelea pale, mwisho Ture anaangusha mpira dakika za jioni na kushindwa, na bwana mdogo anaibuka mshindi. Wachezaji wenzie ni kumshangilia tu. Nikisema bandi mnasema bandi, ansema bandi, bandi and bandi, bandi ansema bandi, bandi and bandi. Kidogo kocha anatokea pale. Ehe, hizi kelele za nini? Naona bwana mdogo shajiona bora eh, lakini kocha hakuna cha lakini.
Kumbuka utaonekana bora ingalikuwa hamtacheza kitimu uwanjani, na kwa hilo sasa utaanzia benchi siku ya mechi. Kwa hiyo kocha, unamaanisha naweza nisicheze kabisa? Ndiyo maana yake. Basi bwana mdogo anaamua kuondoka kabisa kambini. Ilipofika mida ya night, tunamwona bwana mdogo Bandi na Bauba wakizungumza. Bwana mdogo anasema, Bauba, nahitaji nirudi nyumbani, naona mambo yamezidi kuwa magumu upande wangu. Unasemaje? Usitaki kuniambia na umeshakata tamaa kabisa. Nisikilize kwa makini, huwezi kuiacha nafasi kama hii kupite. Haijalishi kocha anasema nini. Hivi umeshafikiria ni watu wangapi wanaamini ndani yako? Utakuwa umewaangusha kinamna gani kwa kukata kwako tamaa? Hebu fikiria dada yako Fanta, daktari na bosi Bashiri, na hata kocha Karimu, ingawa wanakuwa wakali sana kwako, ila najua wanakupenda. Na kama ingekuwa mimi ndio nimepata fursa kama hii, nadhani ningekuwa ni moja kati ya watu wafupi wenye furaha sana hapa duniani. Usiwe hivyo. Basi maneno yale yanakuwa faraja kwa bwana mdogo na tabasamu linarudi tena. Wanapata fursa ya kuangalia mpira pamoja na utani hapa na pale tunaona ukiendelea, inakuwa furaha iliyoje baina yao. Bwana we, ile siku ya mchele kupikwa na wali kupakuliwa, yaani siku ya mechi ya kukatwa na shoka ikafika bana. Watu walifurika pale kuja kulitizama kabumbu, huku wachezaji tukiona wakiendelea na warm up. Tukija upande wa pili huku tunamwona Bosi Bashir akimpatia beki wa timu pinzani na timu ya kocha Karim, anampatia kitita cha maana na kumpa maelekezo, ila hapo baadaye tutajua ni kwa nini. Mechi hii mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa simulizi hii ilikuwa ikitangazwa mubashara kabisa kupitia channel za Azam Sport na redio mbalimbali, hivyo wanakijiji wote wakajikusanya pale ili kusikiliza mechi hiyo, maana kijana wao timu yake ilikuwa inacheza siku hiyo, ila kwa bahati mbaya wanasikia ameanzia benchi. Keni Madi baada ya kusikia vile anakimbia mbio mbio mpaka kwa mganga wa kijiji na kumwambia baada ya ameanzia benchi kuna mtu kaanza badili yake, ila mganga anasema hiyo ni kawaida, huyu ameanza ila Bandini ataingia baadaye, usijali. Basi bwana mdogo anaondoka pale ili kuwahi mechi. Tukirudi uwanjani, kabumbu linaanza. Timu ya kocha Karimu inaonekana kuwa bora zaidi, hasa mchezaji namba 10 aitwaye Ture aliyemweka benchi bwana mdogo Bandian. Mpira unaendelea, ila kwa bahati mbaya mchezaji Ture akiwa anaenda kufunga goli anapigwa rafu moja matata sana na beki namba 4. Kama unamkumbuka vizuri, ni yule kijana tulimuona akipewa kitita na Bosi Bashir. Hapo ndipo tunajua kwa nini alipewa pesa zile. Mchezaji Ture anashindwa kuendelea na mchezo na kocha Karimu anakuwa hana chaguo lingine zaidi ya kumpa nafasi bwana mdogo Bandian. Tukirudi kijijini, wanakijiji wanaendelea kufuatilia kabumbu kwa ukaribu sana. Taarifa zinatoka ni kwamba mchezaji anaingia ni Bandian bwana. Kama unamkumbuka mzee yule aliyopigwa mpira na Bandian, baada ya kusikia Bandian anaingia uwanjani, akaenda kuichukua redio na kuvunjilia mbali. Tukirudi uwanjani, Tuli anatolewa nje na kumkabidhi jezi bwana mdogo Bandian na kumsia awe makini sana na beki namba 4. Hatimaye Farmer Boy anafanikiwa kuingia uwanjani, pira biliani linapigwa pale na dakika za jioni kabisa bwana mdogo anaipatia timu yake bao la ushindi na mechi inakuwa imemalizika. Baada ya mechi kuisha, kocha anawapongeza wachezaji wote, anamfuata na bwana mdogo Bandian na kumpa hongera zake bwana. Mwisho anampatia na jezi ili iwe kama kumbukumbu. Siku zinasogea, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa simulizi hii. Tukija upande wa pili huku kwa Bosi Bashir, anapokea barua kutoka nchini Ufaransa ya timu iitwaye Saint-Etienne, ikionyesha kuvutiwa na kiwango na uwezo wa bwana mdogo Bandian, na hii ni baada ya matukio mbalimbali aliyokuwa akirekodi Bosi Bashir na kuyatuma katika vilabu mbalimbali. Chapchap Bosi Bashir hakutaka kupoteza muda, moja kwa moja anawahi kwa kocha Karim na kumweleza taarifa zile. Lakini kocha Karim alionekana kutoafikiana kabisa kumruhusu bwana mdogo kwenda kucheza nje na kuamini kuwa Bosi Bashir anataka kumtumia bwana mdogo kwa maslahi yake binafsi. Basi bana Bosi Bashir akaona isiwe kesi, ikabidi amchukue dada yake Bandian Fanta, Bandian mwenyewe na Bauba ili kwenda kuomba ridhaa kwa wazazi wake. Wanafanikiwa kufika kijijini na bwana mdogo Bandian anapata fursa ya kukutana na marafiki zake, wanashauriana pale. Wakati Bosi Bashir anakwenda kuzungumza na wazazi kwa ajili ya ruhusa, wao waende kwa mtaalamu wao wakafanye vitu bana, ili mambo yaende vizuri. Na kuambia watoto wa kijiji chote wakakusanyika mpaka kwa mzee Kasongo ili kuomba dua na baraka kwa mizimu ili mambo yaende poa. Wakulu, wakulu, tunaomba mkapate kumtangulia kijana wenu katika jambo hili. Wazazi wake hawakubali aende kucheza mpira huko nchini Ufaransa. Watu ni kusema Tawile mganga. Na akienda huko akawe mchezaji mkubwa kutoka Afrika. Semeni Tawile, Tawile mganga. Na sasa tusikizane kwa makini, nitakwenda kutupa kete hizi, endapo zote zitageukia juu, basi itakuwa ni habari njema kwetu na tutakuwa tumejibiwa maombi yetu.
Ile mzee Kasongo anatupa hivi, imo kete zote zinageukia juu, watoto ni kushangilia tu wewe. Tukirudi nyumbani kwa kina Banden, wazazi wanashawishiwa na mwisho wanakubali, na baba anamuita mwanaye na kumpatia baraka huko atakapokwenda, Mungu amtangulie. Funzo kwako mzazi na mlezi, hem tuwasapoti watoto katika vipaji walivyonavyo. Itakuwa ni faraja namna gani pale ambapo mtoto anafanikiwa na sapoti kubwa anaitoa kwa mzazi wake? Sio mpaka fedha tu, hata dua tu inatosha. Basi bwana mdogo Banden akakwea pipa mpaka nchini Ufaransa kwenda kuanza maisha yake ya soka, ambapo huko ataanzia kwenye academy ya under 16 na wazazi watakuwa wakitumiwa pesa kila baada ya muda fulani. Na huu ndio unakuwa mwisho wa movie yetu safi inayokwenda kwa jina la The Golden Ball. Ujumbe wa leo. Filamu hii inatufundisha na kutukumbusha jambo moja kubwa, kwamba maisha yetu ni zawadi na vipaji tulivyopewa ni silaha ya kutengeneza kesho njema. Swali ni je, tutavitumia sasa au tutazikwa navyo? Kuna mwandishi mmoja mashuhuri aliwahi kusema, sehemu tajiri zaidi duniani si kwenye migodi ya dhahabu wala kwenye visima vya mafuta wala sehemu yoyote ile, bali ni makaburini. Kwa nini makaburini? Kwa sababu huko ndiko yamezikwa mawazo, ndoto na vipaji ambavyo havikuwahi kufanyiwa kazi kabisa hapa duniani. Nachotaka kusema ni kwamba kila mtu ana potentials fulani ndani yake ambazo Mungu amemzawadia. Inapotokea potentials hizo hazitumiwi au kushindwa kuzifahamu, ipo siku utakufa, utaiacha dunia, kwa sababu sisi sote tutakufa. Sasa unapokuja kuiacha dunia halafu kutumia vipawa vilivyomo ndani yako, maana yake utakwenda kuzikwa navyo na hakuna mtu atakayevijua. Hata hapa kwetu Tanzania tuna mashahidi wa kuthibitisha ukweli huu. Mfano, tunamwangalia Mkandala Rufufu aliyekuwa wa kwanza kutafsiri filamu za kigeni kwa lugha ya Kiswahili. Kwa uthubutu wake leo hii tuna kizazi cha madj wenye ubora zaidi kama DJ Maki, Mafi DJ, Juma Khan na wengine wengi wanaoendeleza kile alichokianzisha. Asingeacha amelifanyia kazi wazo lake, pengine tusingemfahamu Rufufu wala kuja kupata madj bora kama tulionao sasa hivi. Vivyo hivyo tunaangazia waanzilishi wa kufanya movie recap hapa Tanzania kama Brother Rahul, Dula Kid. Kwa uthubutu wao wamechochea kizazi kingine akiwemo Iz Konga kutoka E7B Channel na wengine wengi kama mimi hapa Mr Movie. Hii inatufundisha kuwa kama leo hii tutaanza kufanyia kazi mawazo, ndoto na vipaji vyetu, tunaweza kuamsha wengine pia. Ndiyo maana tusichelewe, tutumie fursa hii ya sasa, tusije tukazika mawazo, ndoto na vipaji vyetu ambavyo jamii inataka kufaidika kwa namna moja ama nyingine. Na mwisho tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na vipawa hivi, na namuomba Mungu kwa kila mmoja mmoja aliyefanikiwa kutizama video hii, pata ujumbe huu, akatupe kibali cha kuvijua vipawa vyetu, akatupe hekima na ujasiri wa kuvitumia ili vituletee baraka, sio kwetu pekee, bali pia kwa jamii na kizazi kijacho. Amen. Ikiwa unapendezwa na movie recap zenye mafundisho na burudani kama hii, ni kuombe usubscribe kwenye channel hii kama bado, bonyeza like na acha comment, bila kusahau kushare kwa wengine nao wakapate kujifunza. Nitashukuru sana na Mungu atakubariki. Ni mimi wako Mr Movie, tukutane kwenye vigongo vingine vikali. See you next time. Bye bye.